Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa pili 2025, juma la sita la mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 9 na somo la Injili kadiri ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya 34, sura ya 9 aya ya kwanza. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Kisha akauita umati wa watu pamoja na wanafunzi wake akawaambia, kama mtu yeyote anataka kuwa mfuasi wangu, lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake na anifuate. Yesu akaendelea kuwaambia, kweli nawaambieni, wako wengine papa hapa ambao hawatakufa kabla ya kuuona ufalme wa Mungu ukija kwa enzi. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa sana wasikilizaji, neno la Mungu siku ya leo linatuangaza tutafakari namna bora ya ufuasi wetu. Katika Injili Yesu anauita umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, naye anawaambia namna wanayopaswa kufanya wakiwa wanataka kuwa wafuasi wake waaminifu. Hivyo Yesu anaeleza mambo matatu muhimu ambayo yanapaswa kutendwa na kila mtu anayetaka kuwa mfuasi wake. Mambo hayo ni: mosi, kujikana mwenyewe. Maana yake kujikatalia, kuacha yote kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Pili, kuuchukua msalaba wake. Maana yake Yesu anataka katika changamoto za maisha tunazopitia tusimwache na tubaki imara katika imani yetu. Na tatu, tumfuate. Mambo haya yote ni muhimu, yanapaswa kuchukuliwa bila kuachwa hata moja. Na kwa kupitia mambo haya matatu, wafuasi wa Yesu waliweza kudumu katika utumishi wao na utume wao. Nje ya hayo, hakuna mtu angeweza kuwa na mafanikio katika utume wake. Ndugu zangu, ikumbukwe kuwa mwanzoni kabla ya Kristo, msalaba yalikuwa ni mateso ya aibu kuliko yote. Hata hiyo aibu ya msalaba daima imeambatanishwa na utukufu wa Bwana. Na hivi msalaba umekuwa ishara ya wokovu wetu, na kila anayetaka kuupata wokovu huo inaubidi auchukue msalaba wake anavyoagiza Kristo mwenyewe. Rejea Injili ya Marko sura ya 8 aya 34. Msalaba unakuwa chombo cha wokovu wa watu, kinakuwa chombo cha msamaha na huruma na chemchemu ya neema zote apewazo binadamu. Ndiyo msalaba unavyofananishwa na nyoka wa shaba aliyeinuliwa jangwani kuwaponya wote waliokuwa wameumwa na nyoka kila walipomtazama. Rejea kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9. Kama chombo cha Mungu cha wokovu, msalaba umeingia katika hekima ya Mungu ya kuwaokoa watu na hivi kutimiza maandiko matakatifu. Tukisoma katika maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 31, huonesha jinsi jumuiya ya mwanzo ya Kikristo ilivyokuwa inaishi kwa umoja na mapendo na kwa imani, hata katika changamoto kubwa ya watesaji. Waliyaweza hayo yote kwa sababu waliweza kujikana wenyewe, wakachukua msalaba wao wa maisha na kumfuasa Kristo. Na kwa kufanya hivyo, lengo la kuumbwa kwao katika kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia alikuweza kupotea kwa gharama yoyote ya maisha yao. Ndugu zangu wapendwa, nasi tunaweza kujiuliza msalaba wetu katika maisha ya ufuasi ni upi? Changamoto zote za maisha tunazopitia ni msalaba. Katika njia ya msalaba, kituo cha pili, Yesu anakubali kupokea msalaba kwa ajili ya wokovu wetu. Kumbe hapo ndipo anaponifundisha mimi na wewe moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea Na kujisahau kwa ajili ya wengine. Na msalaba yanaweza kuwa maisha ya upadre, utawa, magonjwa, hali ngumu ya maisha, ajira, wazazi, watoto, mume, mke na wajibu wetu kwa Mungu na kwa umma na kwa kanisa. Basi tujitahidi kwa kila hali na kwa kila namna kuwa tayari kubeba msalaba na kumfuasa Kristo, kwani kila mmoja ana mateso yake, yaani ana msalaba wake ambao ni tofauti kabisa na mwingine. Na kamwe mmoja asifikiri kwamba msalaba wake ni mkubwa zaidi au mzito zaidi wa ule wa mwingine. Mungu anampa kila mmoja msalaba ambao anaweza kuuchukua. Kila msalaba unaobebeka, msalaba wowote unaobebeka unaleta manufaa ya kiroho kwa ajili ya yule anayeubeba. Msalaba kwa Mkristo ni njia ya kuuona uzima wa milele. Ndugu zangu, mambo yafuatayo yatatusaidia ili daima tubaki na muunganiko na Muumba wetu katika maisha yetu kama Wakristo bila kuacha msalaba wetu. Mosi, tuishi maisha ya fadhila. Tujibidiishe kuwa na imani kwa Mungu, matumaini na mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Tuwe na busara katika maamuzi yetu, watu wa haki, watu wa kiasi, na tuwe na ujasiri katika mambo chanya, yaani mambo yanayochochea umoja na amani. Fadhila zote zahusishwa na kuongozwa na upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1827. Kuishi maisha adili yanayohusishwa na upendo mpa Mkristo uhuru wa kiroho wa watoto wa Mungu, hivyo akae mbele ya Mungu kama mtumwa kwa hofu ya kitumwa, wala kama mwajiriwa anayetazamia mshahara, bali kama mtoto anayejibu mapendo ya yule aliyetupenda sisi kwanza. Rejea Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 19. Kwa kufanya hivyo tunaendelea kubaki wafuasi waaminifu wa Kristo na kuendelea kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Pili, maisha ya kisakramenti. Ili kubeba msalaba tunahitaji nguvu ya kiroho. Hivyo sakramenti ni ishara zenye nguvu ya neema zilizowekwa na Kristo na kukabidhiwa kwa kanisa, kwazo uzima wa kimungu unaotolewa kwetu. Madhehebu yanayoonekana ambayo kwayo sakramenti huazimishwa huashiriwa na kuzileta neema za pekee na za kila sakramenti. Zinaleta matunda kwao wanaozipokea wakiwa na hali zinazotakiwa. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1131. Basi tumwombe Mungu daima katika safari yetu ya maisha atusaidie tuweze kuwa wafuasi waaminifu wenye imani kwake, ili tuweze kuchukua msalaba wetu wa maisha bila kukata tamaa na kumfuata. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Frenk Mhagama kutoka Jimbo Katoliki la Songea, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.